Ni Dr. Kapilima ndani ya mwendelezo wa masomo yetu. Kama ilipokuwa kawaida yetu, kila tunapokutana hapa huwa tunaelezana kuhusiana na yale yanayohusiana na tiba ya maradhi mbalimbali, na leo nimependelea kuleta somo linalohusiana na juisi ya papai, tunda hili la papai. Ndugu zangu katika imani, Wakristo kwa Waislamu, Afrika Mashariki, Tanzania, Afrika Kati, Magharibi, Ulaya, Asia, Amerika na kadhalika, endapo wale tu wanaojua Kiswahili na wakanisikiliza ninasema nini. Ukitaka kunipata ninapatikana Tanzania, Dar es Salaam. Kwa wale waliokuwepo Tanzania, ninapatikana Dar es Salaam. Kwa wale walioko Dar es Salaam, ninapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami. Ukifika mwisho wa lami ulizia Dr. Kapilima, moja kwa moja utanipata. Lakini Instagram utanipata kama Dr. Kapilima, Khalidi Kapilima na Kapilima Wizard. Lakini Facebook utanipata kama Khalidi Kapilima, Sili ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini pia unaweza ukanipata kama Maarifa Yangu Kaforo Kurasa huo. Kawaida yetu huwa tunapeana masomo. Basi kama ni mgeni ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kulike, komenti, lakini pia bonyeza maandishi mekundu hayo ili uweze kusubscribe na kujifunza mengi zaidi. Pia unaweza ukatafuta YouTube channel yangu ambayo inaitwa Kapilima Wizard kwa kuweza kusubscribe na kujifunza mengi zaidi. Leo kama nilivyokuja, naelezea somo linalohusiana na tunda la papai. Tukumbuke kwamba dawa hii ni kubwa sana, tunda hili, na lina vitamini A, C, D na E. Tiba yake ya mizizi nishawahi kuelezea. Tiba ya mizizi nilishawahi kuelezea sana, lakini tunda hili likitengenezwa vizuri linatibu mambo mengi sana, mambo mengi sana. Utibu udhaifu wa tumbo, lakini utibu kuongeza damu, utibu udhaifu wa mwili. Tunda hili ina mambo mengi sana, mengi sana ukilila hili, na linakuwa linalainisha ngozi. Kama unakuwa unajipaka katika mwili, inalainisha ngozi, huwezi kutumia rosheni yoyote kama unakuwa unatumia hii. Lakini ukinywa yenyewe kama yenyewe kama juisi safi, basi inakuletea afya nzuri katika mwili, inaondoa maradhi nyemelezi, lakini inakufanya ngozi yako iwe vizuri ukinywa tu. Ukijipaka pia katika mwili inaondoa maradhi hayo. Kumbuka kwamba ni tunda ambalo lenye faida nyingi, tunda lenye nguvu nyingi sana. Zile mbegu zake ambazo tunazoziona hizo ambayo imekaa katika tunda ukiziponda hizo ukaziweka vizuri inatibu kifua ukinywa, lakini pia inakwenda inatibu tatizo la homa ya ini, lakini inaenda kutibu tatizo la malaria ukinywa hiyo, na ile homa kali inakwenda kuondoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuwekea shufaa katika matunda, katika miti, mizizi, majani, magome na kadhalika. Basi huyu ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye yeye pekee hakuzaliwa wala hakuumbwa. Yeye ana mwanzo na wala hana mwisho. Yeye ndo mfalme wa wafalme, kwamba vitu vyote vitapita lakini yeye pekee hatabakia. Ndio maana anajiita Lillahi likahidu kahari. Ndugu zangu, sasa napenda kuwaleteni masomo ili mjifunze mengi, ili mwajue mengi. Kumbuka ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania. Ninapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa rami. Ukifika mwisho wa rami ulizia Dr. Kapilima, au kama unakwenda Chanika, unapotaka kupandisha mlima, unapotoka mwisho wa rami hapa mkono wako wa kulia kuna msikiti. Nyuma ya msikiti huo kuna makaburi. Ukisimama tu katika makaburi utakuta kuna nyumba, ulizia hapo Dr. Kapilima utampata, au ulizia kwa Bibi Mnyupe utanipata. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho utaposhuka pale ulizia njia ya kwenda Sante Tomasi au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima. Utakwenda kujipatia dawa za kila aina pale zenye kutibu maradhi mbalimbali nje na ndani ya mwili. Lakini una shida yoyote, una jambo lolote linakutatiza, basi unaweza ukanipigia kwa namba 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, 0763 220 257, 0763 220 257, 0682 750 470, 0682 750 470. Hiyo utanipata WhatsApp, lakini utanipata kawaida. Namba hiyo ya mwanzo kabisa niliyoitaja hiyo mwisho 59 utanipata mpaka imo. Lakini unataka kujiunga katika magrupu ya WhatsApp, basi tuma ujumbe WhatsApp ni.